Tutakimbia mpaka lini? Hata jana tukapigiwa simu, mama Kibomba uko wapi na mwanao? Uko wapi na mwanao? Nikasema niko nyumbani. Ondokeni sasa hivi. Nendeni Kigamboni mkajifiche nyumbani kwangu. Nikasema wewe ni nani unaongea? Akasema ni mimi rafiki yake na Kibomba mtandaoni. Hapa sasa hivi nimeona ile Edina yuko live. Anatuma maaskari waje wakamate. Ondokeni hapo. Nikasema sasa tutakimbia mpaka lini? Hapa nina watoto na wajukuu. Nikiwa nitakimbia na huyu na waliobaki je, nani anawaangalia? Nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana. Naomba msaada. Ni kweli yeye yuko nje anatumia nguvu ya pesa, nguvu ya umaarufu na viongozi wakubwa wanajulikana hapa Tanzania. Mimi sina anayenijua zaidi ya Mungu. Na mimi nakiri kabisa kama kujinajisi kupitia uzao wangu, nimejinajisi. Nimetamka maneno mazito mtandaoni magumu kwa sababu ya uchungu wa kusikia uzao wangu nataka kuangamizwa. Lakini sijawahi kuua na sitarajii kuua mtu. Ila yeye kama amedhamiria kuua uzao wangu, basi kama mkono wa sheria au serikali itashindwa kunisaidia katika hili, basi binti yangu ataangamia. Ila naamini serikali ina mkono mrefu. Yeye yuko kule, lakini huku kuna ubalozi, kuna vyombo vya sheria, naomba vinisaidie. Sikujua kama binti yangu ni muhanga, miongoni mwa wahanga. Maana umri alikuwa na miaka 19 alianza kucheza, 19 na 19, 19, 18 na kidogo alipoanza kucheza kwenye live yake. Lakini sasa baada ya mimi kuja kujua, mimi kama mzazi nimechukua hatua. Sitaki kumuona tena anacheza mtandaoni. Sitaki kumuona tena anatukana mtandaoni. Sasa kama mimi mzazi nimekataa, yeye Edina simlazimisha kuendelea kufanya vitu vichafu mtandaoni. Na serikali mnapokuja kuletewa huko vituoni mambo ya kesi, kabla ya kwenda kukamata mtu, kabla ya kwenda kumkamata mtu, mfuatilie kwanza ni nini kinaendelea. Siende tu kumkamata mtu kumpiga, maana kuna kipindi alikuja akakamata pale nyumbani, alipigwa. Alipigwa vibaya sana. Mpaka sasa hivi kuna sehemu ana alama. Walikuja tu maaskari, hawana vitambulisho, hawana gari la polisi, hawana RB, ukiwauliza vitambulisho hamna, wameshamkamata, funga pingu, anza kupiga. Yaani wakafanya fujo mle ndani. Wakampeleka mpaka kituoni kule wakampiga sana. Kumbe amenunuliwa na mtu ambaye Edina ametuma hela. Kamkamata kampeleke huko. Asingekuwa Mungu nisaidia sasa ningekuwa naozea jela. Sasa haachi, anaendelea. Ataendelea mpaka lini? Tanzania ni nchi ya amani na mimi nilikuwa nakaa kwa amani. Sasa sina tena amani. Nikimbilie wapi? Ndio maana nikaona nikimbilie kwenye vyombo vya nini? Vya habari, ili vyombo hivi vya habari vinisaidie. Simuungi mkono katika jambo lolote atakalofanya likiwa baya, ambalo liko kinyume na Mungu na sheria za Mungu na sheria za nchi. Ila lile ambalo naona yeye yani anaonewa, na mimi kama mzazi napaza sauti. Na kuna video ambazo nasema zimesambaa mtandaoni. Mimi nilimhoji akaniambia ukweli, mama, nilikuwa nafanya 1 2 3. Sikukusudia kwamba niziuze mtandaoni au nini, ila tu imetokea bahati mbaya. Nikamwambia basi naipitia aibu ni mimi mama yako niliyekuzaa. Lakini mwisho wa siku imefikia hapa hatua iliyopo. Amempigia simu mwenye nyumba, mwenye anamwambia nahama hapo, nakimbia. Maana hata juzi usiku tulienda na askari kwenda kuonyesha mazingira yalivyo, hali halisi. Akasema sasa kama wameshapajua nazidi kuletana. Maana alienda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, ameenda na watu wengine tena mara ya tatu. Kwamba usikanyage tena hapa. Sasa ninaomba msaada, nisaidiwe. Mimi sina nguvu za kushindana naye. Naomba nisaidiwe, serikali nione, sheria nione, inisaidie. Nimeishia hapo. Mungu awabariki.
Kwamba nimefanyaje, nimekosea. Ile video ilisambazwa na nini na watu, sio mimi nilosambaza. Ile ilikuwa ni kwenye live.
Sawa, Kibomba, kupitia sijajua kama hapo watu wameshakuuliza lakini ukiangalia content nyingi sana namna ambavyo wanazungumza watu huko TikTok na mitandaoni wanasema Kibomba unajiuza. Sasa kupitia waandishi wa habari ambao leo umewaalika hapa, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia na wale ambao wanasema wewe unajiuza? Hili jambo lina ukweli kiasi gani?
Mimi sijawahi kujiuza. Kujiuza kweli nilikuwa najiuza zamani. Kabla ya kuingia TikTok kweli nimefanya hizo biashara sana tu kwenye utafutaji kabla ya kuingia TikTok. Lakini nilivyoingia TikTok, tangia nimeanza kujulikana TikTok, sijawahi kujiuza na sina hizo tabia. Hata nikifungua DM yangu hapa kuikuonyesha, kwanza sijibugi DM na sinaga hayo maswala. Na kipindi ambacho napigiwa simu ile kipindi kile imesambaa ile video, mama mwenyewe ni shahidi. Simu zilikuwa zinaingia nyingi, Hata simu, sijibu meseji hivyo. Mpaka nikabadilisha hadi line. Kwa hiyo sijawahi kufanya hizo biashara kwa sasa hivi. Yaani tangia nimeingia TikTok sijawahi kufanya hizo biashara.
Sawa. Kibomba, mama yuko hapa ni kwa sababu ya kwako wewe. Ungekuwa sio wewe mama angekuwa hayuko hapa. Unamtoa mama machozi, unamliza, unamdhalilisha mama.
Mzalilisha.
Sasa Kibomba, kwa yote ambayo umemfanyia mama, muombe msamaha mama yako kwa mambo yote ambayo umemsababishia mama yako, na umwahidi huu upuzi ambao umemletea mama yako huwezi kurudia tena.
Mzalilisha hapa jamani.
Mama, naomba unisamehe kwa yote niliyofanya. Hii yote ni utafutaji ambao wa kusaidia watoto wangu pamoja na wewe na wadogo zangu. Ila sasa hivi natafuta njia halali ambazo zitafanya maisha yaende na shida zisiwepo. Naomba unisamehe na maisha mengine yaendelee. Nakupenda sana.
Mimi ni hali yangu kumfanya mtoto aishi, na ndio maana wakati mwingine nafikia sehemu nasema Mungu
Basi.
Ningetaka kumuua ningemuua akiwa tumboni mwangu. Nilipopata mimba yake baba yake alinipa 40,000 nikamtoa mimba wa mtoto. Lakini nikasema hata nikimuua ndio nitakuwa tajiri. Sasa matatizo napokuwa nayapitia namna hii mpaka nawaza. Nasema Mungu, wewe ndio ulitaka mtoto nisimuue, lakini haya yanatoka wapi? Kwa hiyo tokea nimekubeba tumboni, baba yako akakukataa usiishi, nilishakusamehe. Yote nayapitia kwa sababu ni mzazi, nimekuzaa. Nishakusamehe mwanangu. Nishakusamehe. Nishakusamehe.
Hebu mama ongea na Redina kwanza, mwambie Redina.
Nishakusamehe.
Mwambie Redina maneno ya mwisho.
Yaani yeye dina mimi. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Kama vile nilifunga na kuomba kwa ajili ya uzao wake, maisha siwaue. Yeye kama mzazi anajua niliposhirikiana naye. Na nilikuwa nashirikiana naye sijajua kama ananikandamiza uzao wangu, ananiharibia uzao wangu. Ila mimi nilikuwa nasimama kwa uzao wake usiuawe, kumbe ananiuia uzao wangu. Huyu mtoto alikuwa havuti sigara huyu, mashisha sio matakataka. Dada akaniambia mama mfuatilie nani mwanao.